Naenda Eldoret. Direct.
Inatushangaza sana kwa kukamatwa kwake, anawekwa ndani alafu anareplacewa na mtu kana kwamba kulikuwa na mpango. Because sisi tunajua ya kwamba tuko na katiba, tuko na sheria ya kwamba mtu hawezi kuwa guilty until proved guilty. So hii jamaa hajapelekwa kotini ndio apatikane na makosa. Hata hiyo pesa ambayo wanasema ni kitu ambayo labda waliwekelewa. Because kama au kuwekelewa, mbona jamaa alifutwa kazi jioni? So sisi kama watu wa ElgeyoMarakwet tunataka hiyo jamaa awachiliwe kwanza mahali yako, apelekwe kotini kama inawezekana.
Nafaa futwa asubuhi.
Akipatikana makosa sawa, asipopatikana na makosa arudishwe kazi yake. Lakini serikali kuweka mtu saa hiyo saa hiyo, hiyo inaonyesha kwamba kuna mpango.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mpango mbaya sana.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Na sisi tumekasirika na tunasema maandamano ambayo itafanyika, tuseme Rift Valley kwa msema, si hata ElgeyoMarakwet.
Ataenda maandamano. Kama mbaya mbaya.
Tutafanya kama ni mbaya ni mbaya.
Tumeshangaa mtu, yani ukweli wa mambo ni kwamba mtu anafanyiwa hata bila hata kesi, hata kupelekwa kotini. Kusema hata amefanya nini, tayari amefutwa kazi, ametafutiwa mtu yake acting, na Kiptoo ako nyumbani.
Amereplaciwa kabisa.
Kwanza hiyo ni kama kutorture Kiptoo, managing director.
Hiyo ni uchungu sana.
Sisi tunaumia kama ElgeyoMarakwet, especially Keiyo.
Tunaumia sana.
Kiptoo anatoka hapa. Tunaomba serikali Kiptoo arudishiwe kazi yake haraka sana.
Tunauliza serikali
Mara moja.
La sivyo sisi kama raia tutaenda maandamano kubwa sana ElgeyoMarakwet.
Na tunaomba kwa unyenyekevu huyo Daniel Kiptoo afunguliwe, because we are giving the government ultimatum that if that guy may not be freed, we will have our own story to tell.